Share TV. Katika mateso tunashiriki furaha. Kwa maumivu tunaleta amani. Hata huzuni na kuachwa tunakupa upendo. Tazama Share TV. Together we testify. Subscribe our YouTube channel.
Ni ana nyama za pua kama nilivyosimulia. Nilienda hospitali. Yaani alikuwa yani anavyopumua, anapumua mdomo anawaka wazi hivi, anapumua, alafu wakati wa ukimpa chakula hivi anakuwa anashindwa kumeza. Ehe, anapumua alafu muda mwingine yani ikifika muda kama akiwa anaumwa mafua hivi, awaga anatoka mate mazito, yani kama mapovu mapovu mdomoni. Yanatoka hivi, yani anakorofuka, macho yanamtoka. Nikaenda naye hospitali ndo akaniambia huyu mtoto ana nyama za pua. Kwa hiyo mpeleke ukamfanyie operation. Sasa mimi nikamwambia mimi hela kwenda kufanya operation mimi sina hiyo hela kwenda kufanya operation. Ndio hivyo akaniambia mimi naomba uende kwenye majumba makubwa ukaombe msaada ili wakusaidie hela uende ukafanyie mwanao operation. Na mimi ndo sijakwenda kwa sababu siwezi kumbebelea huyu mtoto afu kwenda kwenye majumba makubwa. Kwa kweli ujasiri huo nilikuwa sina kubeba mtoto kwenda kwenye majumba makubwa kwenda kuomba. Mwingine anaweza kwenda kuomba majumba makubwa huko anaanza kuchungulia mbwa au akaanza akakuona wewe mwizi. Kwa kweli mimi niliogopa, sio siri.
Na walikwambia gharama ni shilingi ngapi?
Lakini wameniambia 1,200,000. Yaani 1,000,000 ni ya kumpelesheni mtoto, 200,000 nauli ya kuenda na kurudi, kwenda na kurudi. Unaweza ukaambiwa njoo tarehe fulani, njoo mwezi fulani. Kwa hiyo utafanya nauli hiyo hela walivyonielekeza.
Kwa hiyo unafanya, labda kuna juhudi zingine ambazo unafanya ili kumhudumia mwanao?
Ni ndugu zangu ndo wanaonisaidia hao kuhusu kula, lakini hamna juhudi yote ninayofanya mimi kusema eti msaidie mtoto kuhusu sijui mavazi, sijui nini, sina kwa kweli, siwezi, sina uwezo huo, sina kwa kweli.
Na mtoto anakuwa na mahitaji gani?
Mahitaji ya mtoto kama hivi unavyomuona, yaani anahitaji hapa apate msaada kuhusu hiyo operation. Anatakiwa apate operation wa hiyo nyama za pua. Anahitaji nani kile kibaskeli kile, yani hiyo inamsaidia hata kukaa hivi, yani awe afanye kama, yani afanye kama anakaa hivi kwa sababu analala sana kwenye godoro. Ushauri wengine wananiambia tu hapa mchukue. Mwingine anakwambia tu wewe mshukuru Mungu. Wengine wanakwambiaje wewe mchukue huyu mtoto uende afadhali ukamtupe mbali huko. Mchukue mwanao nenda naye Chanika huko kamtupie huko, kwa sababu mtoto huyu baba kama hivyo kashakukimbia na wewe maisha yako ni magumu. Hata kama akiumwa hapo sasa hivi huwezi kuona kumpeleka hospitali kwa sababu huna biashara yoyote, huna kazi yoyote. Huyu hapo unavyoishi naye anakupotezea muda huyu mtoto. Kama utakuwa unaweza, tunakushauri sisi, yani uweze usiweze, beba nenda kamtupie Chanika kwenye mapori huko, wewe kambwage, wewe rudi zako basi. La sivyo subiria mto ujae maji, kama mto huu, kama mto wa wapi huko, wewe panda gari nenda kamrushie huko, basi wewe rudi nyumbani fanya mambo yako. Lakini mimi yote nikasema hapana, mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu, nimepuliziwa roho na Mwenyezi Mungu, na huyu naye vile vile kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli siwezi nikafanya hiyo dhambi hata siku moja, kwa sababu hichi ni kiumbe cha Mungu, kama mimi mwenyewe mimi kiumbe cha Mungu na huyu kiumbe cha Mungu, siwezi kufanya hicho kitu. Lakini ushauri wa kuhusu kumtelekeza, kumteketeza huyu mtoto nishapewa ushauri mwingi sana. Wengine wananiambia mkorogee sumu mpe, mlaze kitandani, tangaza msiba mwanangu amekufa. Ushauri mwingi tu naletewa, lakini mimi yote nasema hapana, siwezi. Tena wakija kunishauri tayari mimi huwaga nalia sana. Kwa sababu nikiangalia ni mwanangu ni huyu huyu, sina mwingine. Ndio huyu huyu ananitegemea na mimi namtegemea, ndio huyu. Leo mimi nitafanya hivyo kivipi? Kwa mfano sitaweza.
Ndio ushauri huo. Wananipa ushauri mzuri ni wachache sana. Wananiambia nenda kanisani, wengine wananiambia nenda tu nani tu kaa tu shukuru Mungu. Ndio ushauri ninapewa.
Okay. Na hapo umeongelea kwa habari ya matatizo yake ya kiafya, ni hayo tu ya nyama ya pua basi.
Huwa ana nyama za pua alafu mgongo wake huu umepinda hivi. Mgongo wake hujakaa mgongo kama binadamu wa kawaida. Mgongo wake umepinda. Alafu una miguu yake kama unavyoiona ilivyo. Miguu yake nayo imepinda hiyo unavyoiona. Haijakaa sawa. Nimejikunja.
Na ulaji wake wa chakula, ulalaji, anapata usingizi
Ulalaji huyu hapa tangu alivyozaliwa huyu mtoto, kwanza alikuwa anapiga kelele, alikuwa analia sana. Usiku akawa halali, mchana halali. Usiku halali, mchana halali. Nimetumia dawa mimi mpaka Valium nimemnunulia mtoto kumpa, lakini akawa halali. Nimetajua dawa nyingi tu nimemnunulia, ni zile dawa za Foa Baby Tone nimemboa zile dawa Foa Baby Tone nimemnunulia zile, nimemnunulia nimempa mtoto lakini halali. Hivyo hivyo basi ndio hivyo ndo maisha yake. Lakini sasa hivi hapa katika kuangalia kwenye maombi ndo namuona sasa hivi analala, huu mwaka wa pili sasa hivi namuona kidogo analala usingizi.
kwa mwaka wa pili sasa hivi.
Huu mwaka wa pili tangu amezaliwa.
Sasa hivi.
Ana miaka 13.
Ndugu mtazamaji wa Share TV ambaye umemsikiliza Mama Happy kwa makini sana na umesikia hapa kwa habari ya Happy amekuwa na muda mrefu wa kutokuwa na usingizi. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukaa kwa muda huo wa takribani miaka 11 bila kupata usingizi. Utagundua ya kwamba ni mateso ya namna gani ambayo Happy anayapitia. Hebu fikiria tu kwa muda mtu akunyima usingizi kwa wiki moja, usilale kabisa. Hasemi miaka 11 hiyo kwamba kuna lisaa alikuwa analala. Ina maana masaa yote alikuwa yanaisha 24 ya siku nzima bila kulala. Asafikiria masaa mangapi kwa mwaka mmoja. Hayo masaa yapige hesabu kwa miaka 11, ndio utajua muda ambao Happy hajawahi kulala. Na ni baada ya hapo kutafuta msaada mwingine wa kiroho wa kuweza kumsaidia, ndio mpaka sasa ameweza kupata usingizi kidogo. Kwa hiyo utajua kwamba mtu huyu ni kweli Happy anahitaji wewe ambaye unanisikiliza muda huu na unanitazama na unamtazama Happy ya kwamba huyu ni ndugu yetu, ni mtu ambaye anahitaji msaada wetu. Kwa hiyo mfikirie pale ulipo ya kwamba kuna namna ambayo unaweza ukamfikia Happy ili kumsaidia Happy. Lakini mama Happy, kuna jambo lingine ambalo tunaweza kutamani kulifahamu, lakini pia watazamaji wetu wakaweza kulisikia pia, ambalo lingekuwa ni kama ombi kwako wewe kwa sababu ya changamoto na mapito na gharama ambazo unalipa juu ya Happy, ili na wao wasimame pamoja na wewe. Ni kitu gani ambacho unaweza ukafikiria wewe kwenye maisha yako ya kwamba kinaweza kukusaidia angalau hata kupeleka hatua moja au nyingine? Ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa unafikiria?
Nilichokifikiria mimi nilikuwa nahitaji nifanye biashara ili nisaidie kuhusu na mtoto wangu. Nifanye biashara ili inisaidie na mtoto wangu kutafutia pempasi nini ugali, kwa sababu ninavyotegemea wadogo zangu, kuna kipindi nao vile watachoka. Kila mtu atataka kuondoka au atataka kutafuta familia yake aishi, kwa hiyo itashindikana kunisaidia. Lakini nikipata mwenyewe biashara yangu mwenyewe nikakaa sehemu moja na mwanangu, basi nitashukuru.
Okay, kwa hiyo hapo kuna mambo mawili. Kuna swala la wewe kufanya jambo, lakini pia kuna swala la mahitaji alionayo Happy ambayo ni endelevu. Na ninajua ya kwamba ndugu mtazamaji, hatuwezi tukasema tutamsaidia kila siku kumnunulia pampasi au tutamnunulia chakula, hapana. Lakini anatamani awezeshwe ili aweze kuwa na mahitaji ya awe na uwezo wa kuweza kumsaidia mwanaye wakati wote ambapo anakuwa anahitaji. Kwa hiyo kuna mahitaji gani labda ambayo ni ya msingi sana ambayo unaweza ukatueleza angalau hata kidogo ambayo anahitaji Happy, angalau kumshirikisha hata huyu ndugu mtazamaji?
Mahitaji ya Happy, anahitaji pempasi, anahitaji kama hivyo nilivyosema kile kibaskeli kile, au kile kitu wanaita kibaskeli, sio kitanda kile cha kukaa kile. Kuna kipindi unamkaliza, kuna kipindi unakifyatua hivi anapata kujinyoosha kulala. Anahitaji nguo kwa sababu sina nguo. Sababu yani mimi mwenyewe sina nguo, hadi mwanangu hapa alipo hana nguo. Unaona? Kwa sababu sina kazi, sina biashara yoyote. Kwa hiyo nahitaji msaada wenu kwa kweli, serikali nisaidie.
Kwa hiyo umeongelea kwa habari ya pampers, umeongelea kwa habari ya nguo, chakula.
Pempasi, nguo na pamoja na chakula nacho.
Chakula chake hasa ni kipi kwa mazingira yake kama haya?
Huyu anapendelea sana ugali, maharage, uji wa ulezi anakunywa.
Lakini pia anahitaji kupata lishe. Yaani umewahi kumjaribu labda kumpa lishe?
Kwa lishe mimi kwa kweli ndio huo uwezo wa kwenda kununua lishe kumsagia sina.
Okay.
Lakini siku moja moja watu wakaniletea hapa, mkorogee mwanao, nikimkorogea anakunywa vizuri tu.
Okay.
Anakula. Kwa ubwabwa anakula kwa shida sana. Muda mwingine ukimlisha ubwabwa hivyo unatokea mpaka puani. Lakini kwa ugali tu ukimsagia sagia hivi anakula.
Mtu wa Mungu, tunashukuru kwa sababu umekifuatilia kipindi hiki kwa karibu sana. Umeyasikiliza mambo mengi kutoka kwa Mama Happy. Amejitambulisha kwa majina yake. Na nafikiri umeona hali ya mtoto Happy jinsi ilivyo. Kwa hakika inasikitisha sana na inagusa sana. Mtoto huyu kwa miaka 11 hakupata usingizi. Mtoto huyu tangu amezaliwa hajapata lishe bora. Mtoto huyu kwa umri huu wote mpaka sasa hivi kuna shida ya upatikanaji wa vifaa kama Pampers. Kuna shida ya upatikanaji wa chakula kwa mtoto huyu. Kama hawa watu wanaishi maisha ya shida namna hii, maana yake na mtoto huyu anaishi maisha yale yale ya shida ambayo wazazi, mama huyu anayeishi. Na kuomba ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo, unaweza ukaguswa sasa na kusaidia na kusupport maisha ya mtoto huyu Happy na mama yake. Hebu tuguswe kwa namna ambavyo Mungu atakuwezesha. Mungu atakuwezesha. Umsaidie huyu mama na umsaidie Happy. Ana mahitaji kama alivyosema, wanahitaji Pampers. Mtoto huyu hana nguo za kutosha za kubadilisha, lakini pia hana baskeli ile ya watoto wenye udhaifu kama huu. Lakini pia naona godoro analotumia kulalia ndio godoro lake hii. Huku ndani ukiangalia kwa kweli inatia huruma sana. Kwa hiyo nikuombe wewe mtu wa Mungu, rafiki, jamaa, yoyote yule unayeguswa na unayefuatilia kipindi hiki, tafadhali sana na kusihi sana, hebu uguswe na ufanye kitu kwa familia hii. Ametelekezwa huyu mtoto na mama yake kwa miaka sasa, tangu mtoto huyu akiwa na miezi 6 mpaka leo. Huyu mama ametueleza mengi. Ameeleza jinsi ambavyo amenyanyaswa, unyanyasaji huu wa kijinsia amefanyiwa na huyu baba tangu akitoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwenye basi yeye ndio aliyemkumbata mtoto. Baba hakujali kama ana mke mwenye mtoto mlemavu ndani. Hakujali hata kwa habari ya chakula, mpaka safari hiyo ngumu ilivyohitimika kule kijijini. Na bado aliishi maisha ya manyanyaso, kuteswa, kupigwa, hata kukaribia kuuawa. Lakini leo nimemsogeza kwenu huyu mama. Sisi kama watu wa Share TV, niko na ndugu yangu hapa, mtumishi wa Mungu Morris, tunamsogeza kwenu uone sababu ya kusaidia. Mama huyu amesema anahitaji kusaidika mtaji ili ajikwamue na adha ya kiuchumi, angalau awe na uwezo wa kupata shilingi 2-3. Kaka zake wanafanya kazi za saidia fundi, maana ikiwa masika hakuna ujenzi, jiulize wanaishije. Hata ikiwa kiangazi kazi haziwi kila siku, wakikosa wanakula nini? Na kuomba leo uguswe kwa namna ya kipekee. Na unaweza sasa ukachukua namba hizo zinazoonekana kwenye skrini yako kwa ajili ya Mama Happy.
na utampata Mama Happy moja kwa moja. Nisikilize vizuri ndugu mtazamaji. Huyu mtoto alitakiwa kufanyiwa operation muda mrefu sasa, hajapata operation kwa sababu ya uhaba wa fedha. Ana nyama za pua na tukisogeza mic hapa hapumui vizuri. Ana shida ya nyama za pua zimeota. Tukisogeza mic hapa unasikia kabisa jinsi anavyopata shida kupumua. Kwa hiyo tunaomba mtu yule anayeweza kujitokeza kumsaidia huyu mtoto, na hata miguu iliyopinda, mikono. Ninaamini sasa hivi teknolojia imekuwa kwa habari ya nyanja za afya. Madaktari wako, madaktari maspecialist wa mifupa. Nafikiri kwa age yake inawezekana kabisa akapata usaidizi na angalau hata miguu ikaanza kunyoka, treatment nzuri akapata. Ninaiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuomba sana mama yangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kupitia Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy Mwalimu, ninakusihi na ninakuombeni sana, nawasihi na waombeni sana, na kupitia wizara husika ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri pia Dorothy Gwajima, naona hii pia inakuja moja kwa moja kwenye wizara yako pamoja na Wizara ya Afya chini ya Ummy Mwalimu. Nawaomba kama serikali pendwa, mnaojali wananchi na kuwasaidia na kutetea haki za wananchi, tafadhali mliangalie hili kwa jicho la pili na kuona sababu ya kumsaidia huyu mama na mtoto wake huyu ambaye yuko kwenye hali hii. Mtoto huyu Happy ana miaka 10 na mingapi? 13 mtoto huyu, lakini angalia mpaka leo mama huyu anahangaika naye. Ninaamini utamsaidia, naamini utafanya makubwa, ninaamini tutaungana pamoja kuondoa uhitaji na shida na tabu na kumtua mzigo mzito aliobeba mama huyu. Ninaamini tutabarikiwa tukiyafanya haya na Mungu hatatusahau. Ulikuwa nami wako Meshack Salum pamoja na muongoza kipindi wetu Mchungaji Morris. Mungu awabariki sana.